Welcome KOA TV, subscribe now.
Kama unavyojua, Jumapili ya tarehe 16 kulikuwa na dabi kati ya Simba na Yanga. Kulikuwa na ushindani mkubwa sana kati ya hizo timu. Hatimaye Yanga aliweza kupoteza gemu hili kwa kupigwa magoli 2. Sasa kitu ambacho kina trend sana katika mitandao ya kijamii ni msanii Harmonize kuweza kufika katika uwanja wa Taifa na akiwa na mtoto wake ambaye ni Zuu. Pia Harmonize hakwenda peke yake, pia aliweza kwenda na baba yake pamoja na meneja wake Mchopa hapo kama mnavyomuona hapo. Pia aliweza kwenda na bodyguard wake ambaye ni Mudi Mnyama. Licha ya kuwepo kwa mvua, lakini bado hawakuweza kujali. Kama mnavyomuona hapo, Mudi Mnyama akiwa ameshika mwavuli anakinga Harmonize asiweze kumloa, huku Harmonize akiwa amemshika mtoto wake Zuu. Yes. Na bodyguard mwingine wa upande wa pili pia ameweza kushika mwavuli na akimkinga baba yake Harmonize asiweze kuloa, huku meneja yake akiwa amekaa kwa mbele na wanatazama mbungi hilo kati ya Simba na Yanga. Na ukiangalia vizuri kabisa katika hii video utagundua kuwa hapa Yanga alikuwa ameshafungwa bao la kwanza. So wanasikilizia, ilikuwa hiki ni kipindi cha kwanza ambapo video hii iliweza kuchukuliwa wakati huo wakiweza kuiangalia game la Simba na Yanga. Ndio maana ukiangalia vizuri sura zao zinaonekana kabisa za huzuni kutokana na kufungwa goli ambalo lilifungwa na mchezaji wa Simba ambaye ni Paul Inonga, ambaye aliweza kutupia dakika za mwanzoni kabisa, ambapo Yanga aliweza kunyamazishwa kabisa dakika za mwanzoni katika hii dabi. Yes. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kwa taarifa zaidi. Tunakupa taarifa za uhakika kabisa na vyanzo makini kabisa, na kuwekea hiyo video ya Harmonize uweze kuangalia kwa ukubwa zaidi kama anavyoonekana hapa.